Christina, kwema?
Kwema, Mungu ni mwema.
Mambo yanakwenda.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakwenda vizuri kadiri ambavyo tunaona kwetu inafaa.
Naona tayari umeshatua katika dimba la Benjamin Mkapa. Vipi huko vijana?
Nimekuja hapa mapema sana, mapema mno, kwa sababu nina uhakika na kitu ambacho ninakwenda kukifanya siku ya leo. Lakini pia kwa upande wa vijana wangu wameamka vizuri, wameshinda vizuri, wana hari, wana moral, kwa sababu wanajua kwamba tunakwenda kwenye mechi ambayo ni mechi nzuri yenye ushindani, na kila Mtanzania anataka kuiona KMC inakwenda kupata matokeo mazuri. Lakini pia kila mmoja anatamani kuiona KMC kupanda zaidi. Ukiangalia mara baada ya mechi mbili ambazo tumecheza kwenye msimamo wa ligi, imekuwa ni mapema sana, tupo katika nafasi ya 13. Lakini kila mshabiki na mpenzi wa timu ya KMC anataka kuiona KMC kwa sasa hivi ipo kuanzia nafasi ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Kwa hiyo ndio maana kwamba wachezaji wana bashasha, wana hari, wana moral kuona kabisa kwamba tuna deni, tuna jukumu zito la kuhakikisha timu yetu inapata matokeo mazuri kwenye mchezo huu wa leo.
Mnaingia katika huu mchezo Simba wakiwa na alama 6, lakini nyie mko na alama 1. Huu mchezo kwenu una umuhimu kiasi gani?
Kwetu una umuhimu mkubwa, kwa sababu hatukuanza ligi vyema sana. Tulianza kupoteza mechi na Coast, tukasare dhidi ya Polisi Tanzania magoli 2-2. Lakini leo tunakwenda kucheza na Simba ambao wenzetu wao walianza ligi vizuri. Lakini sasa kuanza kwao vizuri, kuwa na pointi 6, hata kama wangekuwa na pointi 10, hiyo kwetu sisi haituhusu. Hiyo ni package ya kwao na mashabiki zao. Sisi mashabiki wetu wanatudai tupate pointi 3 siku ya leo ili tutoke hapa tupande. Unajua ligi inapokuwa ndo kwanza mnaanza, alafu ukiwa huku sio nafasi njema. Na ukumbuke KMC nafasi za huku chini sio za kwetu kabisa. Kuna timu ambazo sasa hivi zilitakiwa huku lakini sio sisi. Kwa hiyo ni lazima mechi ya leo tukafanye vizuri, na tunaamini pointi 3 muhimu tunakwenda kuzichukua, kwa sababu tunajua wapi tunakwenda kuwaminya Simba, wapi tunakwenda kuswitch off Simba, kuona kabisa kwamba sawa walipata pointi 6 mechi mbili, sisi tuna pointi 1 na magoli 2. Lakini leo tunahitaji twende tukafanya mabadiliko makubwa, kwa maana kwamba kuzichukua pointi 3, pamoja na kwamba tuko ugenini, lakini kikanuni, ila kiuhalisia sisi ndo tutakuwa wenyeji wa huu mchezo ndani ya dakika 90 pale uwanjani.
Washabiki wa Simba kila ambaye unazungumza naye anasema kwamba Christina anaongea tu kwa sababu yeye msemaji, lakini anajua mwenyewe wanapigwa nyingi sana katika dimba la Benjamin Mkapa.
Mimi kwenye akili yangu na wachezaji wangu na kwa namna ambavyo tumejiandaa, sisi tunahitaji pointi 3. Wewe ongea, beza, ona kama nakupigia tarumbeta, lakini nakwambia kabisa kwamba sisi hitaji letu leo ni pointi hizi 3. Na inawezekana kwa sababu mechi ipo ndani ya uwezo wetu, lakini pia KMC ni timu kubwa. Wale ni Wakongo, wale sio wakubwa. Ukubwa hata kama ni wakubwa si ni kwao, kwa sababu na sisi ukiangalia kwenye ligi sasa hivi KMC tuko msimu wetu wa 4. Ukubwa wa KMC unaanzia hapa kwenye msimu yetu minne, lakini tumefanya mafanikio makubwa. Cha kwanza tumeshashiriki michuano ya kombe la shirikisho. Tumeshawahi kushiriki. Msimu wa kwanza kabisa tunapanda ligi kuu. Lakini pia cha pili, ukubwa wa KMC tumejenga uwanja ambao ni wa kisasa. Sio bora uwanja wa kisasa wenye uwezo wa kuchukua mashabiki takriban 20,000. Na kuanzia mwezi wa 11, mwezi wa 12 tutaanza kuutumia. Sasa fikiria timu ambayo ipo kwenye ligi misimu minne ina mafanikio hayo na mengine. Sawa eh? Kama tungelikuwa ndio tumeanza kushiriki ligi kama ambavyo hao wengine wameshiriki, leo hii KMC tungekuwa na uwanja mkubwa kama ule wa Old Trafford. Leo hii KMC tungekuwa na makombe mengi, tungejaza makombe pale Kinondoni, kila mmoja yangekuwa anaulizana, wewe umekuja saa ngapi, unaondoka saa ngapi, wewe umekuja saa ngapi, unaishi wapi? Lakini pia tungelikuwa nafasi na facilities kubwa na nzuri za hasa. Ndio maana nimekwambia miaka 4 unashiriki ligi kuu. Watu wanashiriki ligi misimu na misimu, lakini hata cha kujivunia hawana. Zaidi tu watajivunia nilipanda ndege, lakini ulipanda ndege uliishia wapi?
Ulipanda ndege ukaenda ukarudi wapi? Lakini sisi tungekuwa tunashiriki michuano ya kimataifa kama ambavyo wanashiriki, nadhani tungekuwa na makombe ya ligi kuu mengi, tungekuwa na makombe ya ligi ya klabu bingwa mengi, tungekuwa na makombe ya kombe la shirikisho barani Afrika mengi, lakini pia hata sio ngao ya jamii, Azam Sports Federation pia tungekuwa nayo. Ndio maana nakwambia KMC ni kubwa kwa muda tu huu ambao tayari miaka 4 ambao tumeshiriki ligi, tayari tumeshatoa changamoto kwa timu ambazo zenyewe zinajiona ni Wakongo. Kwa hiyo twendeni tukacheze mpira leo, tunaamini pointi 3 muhimu tunakwenda kuzipata.
Pira Spana, pira Mapato.
Pira Spana, pira VVIP, pira kodi, pira Mapato. Tukutane mechi ikiisha nitafute. Sawa?
Nitakutafuta Christina.
Mechi ikiisha nitafute.
Usije ukapitia lakini mlango wetu tusionane.
Sijawahi kimbia na siwezi na wewe mimi sasa kama ukiniambia nijilete kwenye kamera nitajileta.
Au nikupigie simu. Njoo tuzungumze baada ya mechi.
Kwa sababu nina uhakika na ambacho ninakwenda kukifanya. Nina uhakika. Kusajili VVIP sio mchezo. Kuna watu wamesajili changanyikeni. Mtu anataka kusajili mchezaji, mwisho wa siku anasajili kala, sijui mweupe, sijui mzungu, sijui mchina, sijui mjapani. Sajili mchezaji ambaye ana uwezo wa kukupa matokeo. Ndio maana halisi ya kusajili wachezaji wa VVIP na sio changanyikeni.
VVIP tutashuhudia leo.
VVIP utawashuhudia mara ngapi na wakati ulishawaona? Leo hii sasa, leo hii ule moto VVIP ile ya mechi zile za kule Arusha kule Sheikh Amri Abeid itakuwa mara 2000 ya hapa.
Yaani uwanjani.
Tusubirini, nina uhakika na vijana wetu. Mkurugenzi wetu mama yetu Hanifa Suleiman Hamza, Mheshimiwa Mstahiki Meya Songoro Mnyonge, mwenyekiti wa timu Mheshimiwa Heri Misinga yupo na ameandaa vizuri sana timu yake. Kila kitu kwetu sisi kipo fresh. Hakuna shida, hakuna changamoto, hakuna nini. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awe upande wetu kwenye mechi yetu ya leo kwa sababu tayari tumeshajiandaa.
Kila la heri.
Asante na kushukuru.
Zungumza lakini na washabiki wa KMC ambao watakwenda kushuhudia mtanange huo.
Mimi niwaambie wasiwe na hofu, na tangu jana niliwaambia sisi hatunaga hofu siku zote, kwa sababu hatujawahi kuiogopa timu yoyote, isipokuwa huwa tunawaheshimu. Wanenepe, wasijali, yani wakiweza kuwa vibonge kama mimi au zaidi ya mimi hapa fine. Lengo langu mimi nataka wawe na furaha. Na kwa nini wawe na furaha? Kwa sababu tuna uhakika na kikosi ambacho tumekisajili, tuna uhakika na mechi ambayo tunakwenda kucheza, tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Sawa, bila shaka hakuna pressure yoyote kwa wachezaji wala viongozi.
Pressure, ndio maana jana nilimpima Ahmed. Nilimpima kwa sababu pale wakati alikuwa anaongea nilikuwa namuona ana shake, anatetemeka, ana vibrate. Ndio maana nikatoka hapana, hebu nikupime. Kwa nilipompima nilikuta pressure ipo juu.
Pressure iko sawa?
Yaani pale alikuwa waandishi tu walipokuwa wanamhoji maswali, alikuwa anahisi kama vile anakosa kupumua. Ndio maana niliamua kumpima kwa sababu nilishamuona hayuko vizuri. Kwa hiyo hata baadaye mechi ikiisha nitampima kumwangalia pressure niliyokuwa nayo jana na leo imeongezeka ama imepungua ama ipo katika hali ya namna gani. Kwa hiyo tukutane baadaye.
Sawa, tutakutana baadaye.
Haya, poa.
Ni Christina Mwagala huyo, ofisa habari na mawasiliano kutoka KMC. Kwa tunazungumza nayo mengi hapa ikiwa imebaki masaa kadhaa kwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba dhidi yao KMC ni saa 1 za usiku. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Gervas John, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Boni, pamoja na Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Tanzania Prisons.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.